Mimi Mbaruk Nassor Mbaruk ninathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Mbaruk Nassor Mbaruk tayari amekwisha hapa, anakwenda kutoa shukrani zake mbele ya Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai, na anakabidhiwa vile vitabu ambavyo ni rasmi kwa ajili ya kwenda kuanza kazi ya ubunge.
Mheshimiwa Balozi Liberata Rutageruka Mulamula.
Naam, amekaribishwa Mheshimiwa Liberata Rutageruka Mulamula na ameingia katika ukumbi akiwa ameongozwa na katibu mkuu na mwendo wa taratibu wakati ambapo anatoa shughuli Mheshimiwa kwa ajili ya kuwashangilia na kuweza kutoa hotuba ya ameaminiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ndiye ambaye amemteua. Sasa amekwisha fika katika eneo lile kwa ajili ya kutoa kiapo chake cha uaminifu. Anakabidhiwa pale. Sasa tumsikilize.
Mimi Liberata Rutageruka Mulamula naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Amemaliza kutoa kiapo chake huyu Mheshimiwa Balozi Liberata Rutageruka Mulamula, na anakabidhiwa vile vitabu ambavyo ni kwa ajili ya kufanyia kazi kama mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na anaelekezwa sasa ni mahali gani ambapo anakwenda kukaa na tayari anaelekea.
Mheshimiwa Balozi Dr. Bashiru Ali Kakurwa.
Na vile Balozi Dr. Bashiru Ali Kakurwa tayari anaingia akiwa anaongozwa na askari yule anaelekea katika eneo rasmi la kutoa hapa, na amekwisha fika pale ili aweze kutoa kiapo chake akiwa amechukua miwani yake na kujiweka sawa kwa ajili ya kutoa kiapo hicho. Tumsikilize.
Mimi Bashiru Ali Kakurwa nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.